Kilio cha Samaki ni taarifa iliyoandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wavuvi wa baharini na wananchi wote ili kunusuru viumbe wa baharini na mazingira halisi ya bahari. Tunaanza namna hii. Nyavu kavu, samaki kwisha. Kuna miaka ambayo tumevua samaki wengi na miaka ambayo tumevua samaki wachache, anasema George mwenye umri wa miaka 60 ambaye huvua katika pwani ya kaskazini mashariki ya Uingereza. Samaki wote wamekwisha, wawe ni somoni, samaki weupe, chewa, kamba mti, yaani hakuna samaki kabisa. Si George peke yake anayesumbuliwa na taarifa hii. Ripoti kama hizo zimepokewa kutoka kwa wavuvi sehemu zote za dunia hii. Huko Peru, Augustin ni captain wa mashua ya uvuvi yenye uzito wa tani 350. Anasema hivi: ukosefu wa dagaa ulianza miaka 12 iliyopita. Nchini Peru tulikuwa na samaki wengi sana mwaka wote, lakini sasa hakuna kazi ya kufanya kwa miezi mingi. Zamani tulikuwa hatusafiri zaidi ya kilomita 25 kutoka ufuoni, lakini sasa tunalazimika kusafiri kilomita 300 hivi ili kuvua. Anayeishi huko Galicia nchini Hispania anasema hivi: nimekuwa nikivua samaki hao zaidi ya miaka 20. Pole pole nimeona samaki wakianza kupungua. Tunavua samaki wengi kuliko bahari inavyoweza kuzalisha samaki. Madhara ya bahari zinazovuliwa samaki kupita kiasi hayawezi kuonekana kwenye picha kama madhara ya misitu inayokatwa. Onyo lililotolewa hivi karibuni na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa kuhusu kuvua samaki kupita kiasi lilisema hivi: hali ni mbaya sana na yenye kutisha, kwa kuwa asilimia 75 ya maeneo ya uvuvi yalishavuliwa tayari na tayari yamevuliwa kupita kiasi na hata yameshamalizwa kabisa. Asilimia 20 ya watu ulimwenguni hupata protini kutoka kwa samaki. Hivyo, mojawapo ya vyakula muhimu kwa binadamu vinaelekea kutoweka. Si bahari zote zilizo na samaki wengi. Kwa kweli, bahari nyingi ni kama jangwa. Samaki wengi hupatikana karibu na pwani na mahali ambapo maji yana virutubisho. Virutubisho hivyo huliwa na mwani wadogo ambao huliwa na samaki. Ni katika njia gani wavuvi wanaharibu maeneo ya uvuvi ambayo wao hutegemea ili kupata riziki? Historia ya eneo moja la uvuvi ilitusaidia kuelewa mambo fulani yanayochangia hali hiyo. Sasa hebu tutizame eneo la uharibifu uliofanywa katika eneo la Grand Banks. Habari za mvumbuzi aliyeitwa John Cabot aliyezaliwa nchini Italia alipovuka bahari Atlantiki kutoka Uingereza na kugundua eneo la Grand Banks katika eneo lenye maji yasiyo na kina kwenye pwani ya Kanada, jambo linalofanana na harakati ya kutafuta dhahabu lilitokea. Jambo hilo lilitokea miaka 500 baada ya safari ya kihistoria ya Christopher Columbus mnamo mwaka 1492. Punde si punde, mamia ya wavuvi walijasiria kuvuka bahari ya Atlantic ili wakavue samaki katika eneo la Grand Banks. Hakuna mtu yeyote hata mmoja kutoka Ulaya aliyewahi kuona chewa wengi kiasi hicho. Samaki aina ya chewa walikuwa na thamani kama dhahabu. Walipendwa kwa sababu ya nyama yao nyeupe iliyo na kiwango kidogo cha mafuta, na bado wanapendwa sana na watu duniani kote. Kwa kawaida, chewa katika bahari ya Atlantic huwa na uzani wa kati ya kilogramu 1.4 hadi kilogramu 9. Lakini chewa wa eneo la Grand Banks walikuwa na ukubwa kama wa binadamu. Katika karne zilizofuata, Wavuvi waliongeza idadi ya samaki wanaowavua, waliendelea kujifunza kutumia nyavu za kukokota na nyaya zenye maelfu ya ndoano. Sasa hebu tutizame madhara ya biashara ya uvuvi. Kufikia karne ya 19, baadhi ya watu huko Ulaya walianza kuwa na wasiwasi kuhusu kupungua kwa samaki, haswa samaki aina ya herring. Hata hivyo, Profesa Thomas Huxley, msimamizi wa shirika la Royal la Uingereza, alitangaza hivi katika maonyesho ya kimataifa ya uvuvi huko mjini London mnamo mwaka 1883. Alisema, kuna samaki wengi sana kwa kulinganisha na idadi ya samaki tunayowavua. Hivyo naamini kwamba maeneo ambapo chewa wanavuliwa na pengine maeneo makubwa zaidi ya uvuvi yana samaki wengi sana. Watu wengi walikubaliana na maoni ya Huxley hata baada ya meli za mvuke kuanza kutumiwa na wavuvi katika eneo la Grand Banks. Chewa walinunuliwa kwa wingi sana, hasa baada ya mwaka 1925 wakati Clarence Badsey wa Massachusetts, Marekani alipogundua mbinu ya kugandisha samaki haraka. Walitumia nyavu zilizokokotwa na meli za diesel. Wavuvi walitumia mbinu hiyo ya kugandisha samaki haraka na kuvua samaki wengi zaidi. Lakini mambo yalikuwa bado. Mnamo mwaka 1951, meli fulani isiyo ya kawaida kutoka Uingereza ilikuja kuvua samaki kwenye eneo la Grand Banks. Ilikuwa na urefu wa mita 85 na ingeweza kubeba vitu vyenye uzito wa tani 2600. Hii ilikuwa ndiyo meli ya kwanza ya uvuvi ulimwenguni ambayo iligandisha na kupakia samaki mara tu walipovuliwa. Meli hii ilikuwa na sehemu iliyopanuka upande wa nyuma ambapo winchi zilivuta wavu mkubwa sana, na kwenye sehemu zake za chini ilikuwa na mashine za kukata na kugandisha samaki. Meli hii ilikuwa na rada na mashine za kunasa sauti. Kwa majuma mengi, usiku na mchana, meli hiyo ingeweza kutambua mahali ambapo kulikuwa na samaki wengi sana. Mataifa mengine yalitambua faida za kifedha ambazo yangeweza kupata, na upesi mamia ya meli kama hiyo zilikuwa zikivua tani 200 hivi za samaki kwa saa moja. Baadhi ya meli hizo zingeweza kubeba uzito wa tani 8,000 na zilikuwa na nyavu kubwa kiasi kwamba zingeweza kufunika ndege kubwa sana ya abiria. Pigo la mwisho. Mwishoni mwa miaka ya 70, kinasema kitabu cha Ocean End, watu wengi bado walikuwa wakijipumbaza kwamba samaki hawawezi kuisha baharini. Idadi kubwa ya mashua za uvuvi ziliongezeka huko Grand Banks miaka ya 1980. Wanasayansi walionya kwamba chewa walikuwa karibu kutoweka. Lakini maelfu ya watu kwa wakati huo walikuwa wakitegemea uvuvi ili kupata riziki zao, na wanasiasa nao waliogopa kufanya uamuzi usiopendwa na wengi. Mwishowe, mnamo mwaka 1992, wanasayansi walionyesha kwamba katika miaka 30 idadi ya chewa ilipungua kwa asilimia 98.9. Kuvua chewa huko Grand Banks kulipigwa marufuku, lakini ilikuwa kuchelewa mno. Miaka 500 baada ya kugunduliwa, karibu samaki wote katika mojawapo ya maeneo yenye samaki wengi zaidi ulimwenguni yalikuwa yameshavuliwa kabisa. Wavuvi walitazamia kwamba idadi ya chewa ingeongezeka, lakini chewa huishi kwa zaidi ya miaka 20 na wanakomaa polepole. Tangu mwaka 1992 bado idadi yao haijaongezeka. Ndugu msikilizaji, sasa hebu tutizame tatizo la uvuvi katika maeneo yote ya dunia. Jambo lililotukia huko Grand Banks ni tatizo linaloipata biashara ya uvuvi ulimwenguni pote. Mnamo mwaka 2000, waziri wa mazingira wa Uingereza alisema kwamba asilimia 60 ya samaki ulimwenguni wanakaribia kumalizwa. Baadhi ya samaki wanaokaribia walioko hatarini ya kutoweka ni chura, chuchunge, papa na rockfish. Tayari nchi nyingi zilizoendelea zimevua samaki kupita kiasi katika maeneo yao ya uvuvi na sasa wanajaribu katika maeneo mengine. Kwa mfano, pwani ya Afrika ni mojawapo ya maeneo yenye samaki wengi sana hapa duniani. Watawala wa Afrika hawana budi kuwa makini, haswa wakati wa utoaji wa leseni za uvuvi kwa mataifa ya kigeni, ingawa biashara hiyo ina kiwango kikubwa cha pesa za kigeni. Haishangazi kwamba wenyeji wanachukizwa na tendo hilo linalomaliza samaki wao. Ndugu msikilizaji, taarifa hii ni uthibitisho tosha unaoonyesha ni jinsi gani kama tukifanya masiara viumbe wa baharini watatoweka. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba kutoweka kwa kitoweo cha samaki sio hadithi ya kufikirika, bali ni hadithi ya kusadikika. Asanteni sana ndugu wasikilizaji. Taarifa hii imetayarishwa na Gasper Shirima kwa hisani ya mamlaka husika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Yo, yo, yo. Yeah, yo, yo, yo.
Samaki analia.
Yeah, yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Kilio cha samaki chaishia kwenye maji. Kilio cha samaki chaishia kwenye maji. Machozi ya samaki yaishia kwenye maji. Machozi ya samaki yaishia kwenye maji. Mimi wakili ya samaki nasimama mahakamani. Usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki.
We acha wewe, acha acha, usithubutu. Unasikia? Acha acha acha, usijaribu tena.
Ukihukumu samaki nitakuweka kizimbani.
Wakili wa samaki na kutuma fungua mashitaka. Wakili wa samaki na kutuma fungua mashitaka. Papa kila mtu anaitwa papa mla watu. Papa kila mtu anaitwa papa mla watu. Naye mtu mla papa tumuiteje, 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 tumuiteje. Wakili wa samaki na kutuma fungua mashitaka. Papa kila mtu anaitwa papa mla watu. Naye mtu mla papa tumuiteje, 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 tumuiteje.
Mimi wakili ya samaki nasimama mahakamani. Usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki.
We acha wewe, acha acha, usithubutu. Unasikia? Acha acha acha, usijaribu tena.
Haya haya, tunatoka Sinza bwana. Kwa wajanja huko. Wakili wa samaki na kutuma bwana, kafungue mashitaka. Papa akila mtu anaitwa papa mla watu. Naye mtu mla papa tumuiteje?
Usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki, usihukumu samaki.
We acha wewe, acha acha, usithubutu. Unasikia? Acha acha acha, usijaribu tena.
Ukihukumu samaki nitakuweka kizimbani.
Spruce TV, elimika na burudika.